Karibuni sana katika eneo hili ambayo ni mojawapo wa vivutio vyetu vya utalii, au itakuwa ni fursa nzuri kwenu na kuweza kuvifahamu na kwa ajili ya kutusaidia kutangaza kwa ajili ya manufaa ya wilaya ya Kisarawe, lakini pia kwa serikali yetu kwa ujumla. Anaitwa Mwambisi. Zamani hizo kulikuwa na kiwanda cha kaolin, na kaolin tunayoiongelea ni hii nyeupe, hii inaitwa kaolin au kwa Kiswahili wanaita dongo jasi. Hili eneo hapo kipindi cha nyuma kulikuwa na shughuli za kiwanda, na hicho kiwanda kilikuwa kinazalisha vyombo vya ndani na kinazalisha pia vyombo vya maabara pamoja na masinki. Lakini leo hii material hayo ama huo udongo wa kaolin ndio udongo unaotumika kwa ajili ya kutengeneza tiles. Ndio udongo ambao unatumika kwa ajili ya kutengeneza tiles. Kwa hiyo makampuni mengi, kwa sababu hili eneo linahifadhiwa, hawaji kuchimba, lakini kuna maeneo ambayo wanaenda wanapata. Kwa hiyo huu mweupe tunaona kuanzia chini mpaka huo ukutani ni udongo wa kaolin au dongo jasi. Sasa katika eneo hili kuna mapango, kuna maeneo kama matatu ya mapango. Eneo mojawapo ni hapa nyuma yangu, tutaliona hilo eneo. Hili pango limekuwaje? Kutokana na shughuli za kiwanda, walikuwa wanachimba kwa kwenda ndani, wanaenda ndani, wanachimba udongo, wanasafisha na kwa ajili ya shughuli za kiwanda. Ni pango kubwa, lakini baada ya muda kuacha kazi, popo na mende wamefanya makazi humu ndani, na kwa siku hizi za karibuni tunaona uhusiano kati ya mende na popo unaongezeka, na kitakuwa ni kitu kizuri sana ukiingia hapo utakavyoona namna wao wanavyoishi. Lakini naweza kuelezea kwa nini mende na popo wanaishi. Mende na popo wanaishi, kuna uhusiano kati yao, na uhusiano huo kwa lugha ya kitaalamu au kwa lugha za mahusiano tunaita commensalism. Commensalism ni uhusiano mmoja anafaidika, na katika kati ya popo na mende ambao wanaishi hapa, anayefaidika ni mende. Popo yeye hafaidiki kutokana na mende. Yeye popo tu anaacha kinyesi na mende anakula. Lakini pia eneo hili pia ndio eneo maarufu chanzo cha mto Msimbazi kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo mto Msimbazi unaanzia hapa. Kwa hiyo tutaonyesha pia baadhi ya chaneli ambazo mto Msimbazi umeanza. Na ndio maana inawezekana Dar es Salaam mvua isinyeshe, lakini leo imenyesha huku na watu wakapata mafuriko.